Ili machoni.
Ah, Dobi Mkongwe.
Malizia hapa fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99, hiyo natamba mimi. Ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Watu ambao nilikuwa naweka huko. Naweka hapa unaambia. Hii hapa. Hapa ndipo Chest in the building.
Chest nini mnaziitaga? Chest in the building.
Hiyo ambayo ilikuwa inakaa hapa naua, alafu naifanya hivi accurate pass wazungu wenyewe.
Ah, sijaiona hiyo. Inapigwa.
Hiyo inapigwa namna hiyo accurate pass inainuka namna hiyo.
Da! Accurate pass.
Hiyo accurate pass inaitwa hiyo.
Acha mkongwe.
Hiyo kipindi kwa wanaita super ugoko ngondo mgarike mkongoja mvule mswaki mbuyu. Wala mwaka kuamka mwaka. Hiyo ambayo alikuwa anatamba mimi tu. Usiniumizie huyo. Naondoka na kijiji nyuma kinanivuta jezi.
Acha ugoko.
Hiyo muda huo huku jezi yangu kunavona. Mwenyewe anacheza inside 10.
Inside 10 namba 10 kama kawaida yako.
Nyuma huku 3-8. 3-8 hiyo mgongoni hiyo. Hiyo nilikuwa nafanya shughuli yangu, hiyo nikumbusha mwaka mmoja 88.
88 hiyo.
88 hiyo.
88 hiyo.
Hiyo 88 ndo kulifanya balaa langu Matipwili hapo.
Alafu Matipwili alikuwa anakupenda sana eh? Maana ndo nyingi unaniambiaga Matipwili.
Pwili kuna mbona piga sana mwingi. Kama kawaida unaambia ndio zikiwekwa na uwa hapa. Na asetile papa afu mimi naama. Basi zikuja zinatulia hapa mguuni. Hiyo tunaambiwa hiyo. Hiyo ndani piga sana mwingi. Hii si mna tabia yenu, mna msemo wenu huku, mna kauli mbiu yenu sijui kampe kampe tena, sijui gusa achia. Sisi kwa nikienda Masantula, nikirudi ngoma apita.
Ah?
Nikienda Masantula, nikirudi ngoma apita. Hiyo mpaka penalti. Nyau nyau hiyo naambiwa.
Ah?
Muda wa penalti watu 12 watu ambao wanakuja na koroboi kama hiyo.
Mashabiki.
Nyuma ya goli wamekaa namna hii.
Hiyo 88.
88 hiyo.
Kwa sasa hivi kumbe watu wanaenjoy viwanja vimefungwa light hivi watu wanaenjoy.
Hiyo watu wanaenjoy sasa hivi tu. Zamani sisi tulikuwa tunacheza koroboi.
Kumbe Koroboi.
Hiyo inakuwa 85 hiyo. Hiyo namkumbuka mtu mmoja anaitwa Musa Wach.
Musa Wachi.
Musa Wach sasa hivi imekuwa South Africa nzima limekuwa semaji huko.
Ah?
Huyo ndo msemaji South Africa nzima.
Sasa hivi yani.
Sasa hivi ndo msemaji South Africa nzima kwa Tanzania wote. Huyo ndo msemaji wao. Huyo bwana alikuwa anaupiga mwingi hatari na yeye. Huyo alikuwa winga midfielder. Nikamwambia wewe mpira unajua sana, tuondoke. Tuondoke hapa nchini. Ananiambia blaza, mimi English siwezi na Kizulu.
Ah?
Nipone kwenye gari, naambia twende tuenda kujulia huko huko.
Mnaondoka hapa.
Tunaondoka hiyo. Naondoka kwenye gari, namwambia Musa Wachi na kufundisha Kizulu. Ndio namtajia Kizulu sana, naambia ukifika South anza kusema kunja ni wena, kunja ni masimba, sabona, tiko tiko, San Siro Bernabeu pina, nomfete. Ndio ile kuna nyimbo moja piga hakunaga cha ajabu mina. Ile leo ipo.
Hii hakunaga na maana gani mkongwe?
Hakunaga na maana gani? Hakunaga kama una kitu umeshafika kule. Nikamwambia kitu utapata tu huko huko, pambana.
Ah.
Ndio maana hakunaga. Hiyo nakupa vitu, baadaye akaniambia bwana mimi kuna kitu kingine siwezi. Nikamwambia huwezi nini?
Ndio.
Siwezi English. Nikamwambia mbona issue ndogo hiyo? English nimefundisha Kaduguda. Madaladala nimefundisha. Babu madaladala, tajiri madaladala huyo.
Madaladala, tajiri madaladala South Africa wanazungumzia hao.
Tajiri madaladala South Africa. Yule English kajulia kwangu mimi.
Mzee wetu yuko South huyo.
Tajiri madaladala. Huyo Kaduguda English yote amejua kwangu mimi, Kizulu amejua kwangu mimi. Mimi sitaki kumwongopea mtu. Sijui Kiingereza rahisi. Nikamwambia kabisa ukifika pale sema 4x4, 2x2, 1x1, 6x6, jinx and powder, hold popular shaft, engine mounted. Umeelewa? Borgent.
Acha mkongwe.
Sijui anapata viseti mila, weipa, handcater, hazard.
Hicho Kiingereza chako ulisoma kwa Lasi Simba kwa nani?
Amiko la Sinyati, sio kwa Simba, kwa la Sinyati.
Na wazimu. Ah, naona.
Yaani kama unavyonipata.
Kwa kumbe wewe umempeleka huyo Musa Wachi sasa hivi kama msemaji South Africa huko, alafu umempeleka kina Kaduguda mzee madaladala.
Nasemaje? Nimeongea naye juzi akiwa eneo moja wanaitwa Port Elizabeth.
Nani huyo?
Musa Wachi.
Alikuwa Port Elizabeth.
Port Elizabeth
Huko ana kaka mkubwa Sinde ujue na wenzie huko.
huyo
Wakina Fela sio nani watu kibao huko. Wakina Mziwanda hapo huko ujue.
nimeongea naye juzi. Musa Wachi ananiambia oya, fanya mpango uje. Nikamwambia mimi nitaingia hapo muda.
Kwanza nasikia mkikutanaga hamuongeagi Kiswahili nyie.
Si kama kawaida yetu tukifika pale, oh, kunja ni wena, kunja ni masimba.
Sabanana, tikotingo, San Siro, Bernabeu, Nomfeto.
Sabona, tiko tiko, San Siro, Bernabeu, Pina. Sisi kwa vitu vyetu. Musa Wachi.
Musa Wachi South Africa.
Limekuwa semaji hilo unaambiwa. South Africa nzima hakuna msemaji kama yeye. Kwa msemaji South Africa nzima huyo mtu.
Kwenye chama cha
Musa Wachi.
Da.
Huyo bongo mwenyewe kwanza alikuwa shikiki vile vile.
Sasa mkongwe kama wote umewapa channel watu wameondoka South na maisha, wewe umekuwaje umekuja kuangukia? Umeangukia humu.
Nisikilize sasa mwanangu. Unaelewa kwa makini. Kunguru kumnya binadamu sio kusema na shabaha. Huo ni upotofu wa nidhamu, umeelewa? Mimi hii ni njia tu.
Ah, sawa.
Sawa sawa, wazungu wanaita bridge. Mimi ni bridge.
Sawa, lakini umempa Kaduguda, umempa channel, usiu Musa Wachi kama msemaji sasa hivi, wakina Saidi Sinde wote wapo huko, mzee Madaladala, siu Kaduguda wote wamempa channel wameenda South Africa. Wewe imekuwaje umebaki humu?
Mimi kubaki humu, mimi sina nili. Mimi nchi kidogo nimetoa na niangalie wanangu. Sio unaelewa?
Haina noma mko. Dobi Mkongwe.
Malizia fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99 natamba mimi. Ukinipa mbaya nakupa nzuri. Yaani.